Tutakuwa na hii hapa, hii inaitwa stress. Stress au unga loli inafanya kazi nyingi sana kwenye sabuni, japokuwa wengi sana wanatumia kwenye sabuni za maji, lakini inawezekana ikatumika kwenye hand wash, shampoo, sabuni ya mikono ile, sabuni ya chooni na vitu vingine kama hivyo. Hii kazi yake ni kuunda povu, kwa hiyo ni nzuri sana, tunatakiwa tuitumie katika uundaji wa povu. Na nitakuwa na hii hapa, mkubwa wao anaitwa sulfonic acid, ni nzuri, ni nyeusi pia, ni unatakiwa uvae gloves pia unapojikinga. Na maana ukimwangalia mwenzangu hapa amevaa gloves. Kwa hiyo unapoitumia hii make sure haikuchafui mikononi, kwa sababu ni chemical. Inawezekana ikakudhuru, ikakuachia alama, ikakuchubua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa sulfonic acid ikikutana na stress inaunda povu. Kwa hiyo ni nzuri vile vile katika utengenezaji wa sabuni hii. Inatumika katika sabuni nyingi za kipande, za maji, za unga, mpaka zile sabuni ambazo wanasema za kuoshea nywele, shampoo na vitu vingine vingi. Na nitakuwa na glycerin. Hii ni glycerin hapa na hii pia ni glycerin. Tutaitumia leo hii hapa kiasi kidogo ambacho tulishatumia kipindi cha nyuma. Na hii hapa ni glycerin vile vile. Zinafanya kazi moja hizi zote. Hizi zote ni glycerin. Kwa hiyo wote unaweza kutumia hii hapa, whatever unaweza vile vile ukaitumia hii hapa. Sisi leo tutatumia hii hapa katika utengenezaji wa hii sabuni ya maji. Na hii glycerin inafanya kazi ya kufanya sabuni inakuwa soft, yani inakuwa business kwamba inatoa povu, inakuwa nzuri, inakuwa inateleza, haichubui mikono na vitu kama hivyo. Na vile vile nitakuwa na soda ash light. Soda ash light ni kibebeo cha sabuni. Hii soda ash light ambayo itakuwa ni kilogramu ni nusu. Hii hapa ilikuwa ni nusu, vile vile tumetumia kidogo. Kwa hiyo imebakia, tutaanza nayo hii, tukisha tutamalizia na hii hapa. Katika utengenezaji wa sabuni za maji inatumika, za unga inatumika, sabuni za kipande vile vile wengine wanatumia, japokuwa mimi sio mpenzi sana kutumia katika sabuni za kipande. Sabuni za mikono, sabuni za nywele, kila kitu huwa soda ash light inatumika. Ni very important. Bila kutumia hii sabuni maana yake haikamiliki. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho cha muhimu sana katika sabuni. Na vile vile nitakuwa na rangi, zipo za aina tatu leo ninazo hapa. Kuna rangi ya kwanza hii hapa ambayo ni kijani. Unaona kama kama rangi ya pink hivi, lakini hii ni kijani. Then nitakuwa na hii hapa, hii ndio pink kabisa, hata mfuniko wake unaonekana ni pink. Then nitakuwa na ya mwisho hii hapa, last one, this is blue. Kwa hiyo ukitaka rangi ya kijani unaweza ukaweka hii, ukitaka rangi ya pink ukatumia hii hapa, ukitaka rangi ya blue ukatumia hii. Kuna ile hatua za kumix rangi, wengine utakuta anachukua rangi ya blue anatia na kijani, labda anapata rangi nyingine. Unaweza ukafanya hivyo, lakini sisi kwa kuwa rangi zote tunazo hapa, tuna haja ya kumix rangi. Tutumia hii peke yake, tutumia hii hapa peke yake na hii hapa peke yake. Kwa hiyo cha msingi tutatengeneza sabuni, then ile sabuni tutakapokuwa tumeshatengeneza tutaigawa mara tatu. Aina ya kwanza tutaweka rangi hii, aina ya pili tutaweka rangi hii na aina ya tatu tutaweka rangi hii hapo. Na mwisho kabisa tutakuwa na perfume. Hii ni perfume, hii ni ya perfume aina ya jasmine. Zipo za aina nyingi, rose, apple, pineapple, Casablanca, lemon na vingine. Kwa hiyo leo hii tuna jasmine hii hapa. Sasa inawezekana ukametisha rangi na perfume. Kwa mfano jasmine inawezekana inaendana sana na pinki. Unaweza kutumia rangi ya jasmine, ukatumia rangi ya pinki kwa perfume ya jasmine, au ukatumia rangi ya lemon kwa perfume ya blue au kijani. Kwa hiyo mwenyewe tu. Kwa hiyo unaangalia harufu ambayo wewe unaipenda, wateja wako wanapenda nini, unawafanyia kitu kama hicho. Na last one kabisa itakuwa na chumvi. Chumvi hapa, hii chumvi tumeshaiyaisha kwenye maji, ilikuwa ni ya mawe. Kwa hiyo tunaitia katika maji haya, na maana unaiona hii, kwa ili ianze kuyeyuka mapema kabisa. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo inakuwa ni vifaa ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa sabuni ya maji. So let's go katika production, tutafahamu kipi na kipi, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Thank you.